Pastor ameniombea na nimeanza safari ya kutafuta kiti ya gavana Kakamega County. Kwa wale wote nimesimama nao, mimi ndio senior most. Si tuko tu watatu kwa uwanja. Tuko mimi, Baraza na Malala. Kileo hii ni tamu yake ya kwanza kuingia bunge. Baraza amekuwa parastatal chief. Hajaelewa chochote ya kisiasa. Na mimi sitaki kuongea juu yao. Mimi nataka tu kuwaambia watu wa Likuyani, mimi ni jirani yenyu hapa Lugari. Na yale maendeleo nimefanya pale Lugari nikiwa mjumbe, singelete mpaka Likuyani kwa sababu pesa ya CDF ya Lugari ni ya Lugari. Lakini yale nimetumia kupitia CDF kujenga Lugari, nimejenga Diploma Teachers Training College hapo Lugari kupitia CDF. Hapa Likuyani iko free, hakuna kitu. Kupitia CDF nimejenga National Polytechnic hapa Lugari. Hapa Likuyani iko. Nimejenga KMTC hapa Lugari nikitumia pesa ya CDF. Hapa Likuyani iko. Mpaka muende Eldoret. Sasa mkiangalia mimi nikipewa pesa ya county, sitawafanyia maendeleo sasa hapa? Na mimi nimesema kitu ya kwanza, mtu yoyote maskini hapa Likuyani County atakuwa anapokea mbolea kutoka county government free. Huwezi sema huyu ni maskini ati alipe nusu umpatie nusu. Hapana, hiyo nusu atatoa wapi? Patie mbolea ili ajimudu, alime shamba yake, na tena mahindi atapewa free ya kupanda. Si itakuwa tunasaidiana na watu wetu? Alafu nilikuwa hapa kwa matanga juzi nikasema mimi the first 100 days nitakuwa nimeanzisha process ya kuweka milling plant, maize factory hapa Likuyani. Hapa Likuyani. Kwa sababu hapa si mnalima mahindi. Saa hii mnapanda bila mbolea kwa sababu mbolea ni shilingi 6,000. Hamuwezi kununua mbolea na 6,000. Si mbolea iko juu? 7,000. Haiwezi toka mahali. Mimi nasema nikiingia governor tutaweka total subsidy, mbolea kwa maskini free. Wanapata mbolea. Ili mkishalima mahindi ya kutosha, mimi najenga factory hapa Likuyani. Lakini ukipigia mtu ya mbali, atakujengea factory hapa? Na nyinyi mnataka kulima. Mimi ni jirani yenu hapa. Lugari na Likuyani ni kitu kimoja. Si tulikuwa Lugari constituency? Sasa nyinyi ni watu yangu. Mimi nimesimama governor. Nyinyi mnataka governor akuje huku juu ama mnataka deputy? Hebu nione wangapi wanataka governor hapa akuje juu. Ili tulete maendeleo huku juu. Tulikuwa na mkataba na Oparanya. Na hiyo mkataba lazima itimizwe. Tulisema watu wa kule chini tunawapigia kura wawe na governor kwa miaka 10. Miaka 10 imetimia. Raundi hii watu wa kule chini wawe tayari kusupport Ayub Savula awe governor kutoka upande wa juu. Tunakubaliana? Tunakubaliana? Niwe governor kutoka upande wa juu. Lakini kitu ya kushangaza, unapata Oparanya amezumisha mtoto wa ndugu yake. Tena ati anataka kuwa governor. Sisi tutakuwa napeleka ugavana kwa nyumba moja. Nyinyi wamama wa Lugari na Likuyani hamjazaa? Si mmezaa? Sasa hii kiti si mtapatia Savula? Hii kiti irudi huku juu. Likuyani tupige kama block, Malava kama block, Navakholo kama block, Lugari kama block, Ikolomani kama block, Shinyalu kama block, Lurambi kama block. Halafu tikiti tulete huku. Na sisi tunaambia Bwana Raila Amolo Odinga, sisi tuko chama cha DAP, Democratic Action Party, chama ya mbolea ile itapatia wakulima mbolea free. Tunaambia Raila Amolo Odinga, sisi tunakusupport kiti ya president pale juu kwa Azimio Coalition, lakini kuanzia kwa governor, senator, MCA, MP, Raila hautatupanga.
Hapo wananchi wenyewe wajipa. Sawa sawa. Hapo wananchi wajipa. Lakini juu mpigie nani? Raila Amolo Odinga. Lakini gavana mtapigia nani? Hiyo ndio naambia Raila. Pale juu tunamheshimu, aende pale. Lakini asikuja hapa anabeba beba mikono ya watu, ati huyu tosha, huyu tosha. Kwani nyinyi wananchi ndio mnapiga kura ama Raila ndiye anapiga? Raila na kura moja, mimi na kura moja. Aachie wananchi waamue, na wananchi wataamua ni nani. Asanteni sana. Najua sheria hainiruhusu niwapatie kalunch, lakini nawanunulia tu soda. Sasa wamama mpange laini.